Mardhiya Online TV.
Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, ama kwa hakika tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Poleni ndugu zetu wa Omani. Waumini mbalimbali wamehudhuria katika dua maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya kumwombea Sheikh Jalalatu Sultan Qabus bin Said bin Taimur Al Said Al Muazzam rahimahullah, ambapo walihudhuria katika msikiti wa Jamiu Zinjibar uliopo Mazizini mjini Zanzibar. Katika dua hiyo ambapo alihudhuria balozi mdogo wa Omani Zanzibar, halikadhalika mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaab, naibu kadhi wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali, halikadhalika vile vile viongozi wa chama na serikali nao walihudhuria katika dua hiyo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunakuletea dua hiyo ambayo iliyokuwa imeandaliwa na ubalozi wa Oman wakishirikiana sanjari kabisa au sambamba na ofisi ya mufti wa Zanzibar. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, ambapo nitakuletea matangazo haya mwanzo mpaka mwisho biidhnillahi tabaraka wa taala kupitia Mardhiya Online TV.
ما كان لنبي أن يكون.
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العلي العظيم.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadar Rasulullah salawatullahi alayhi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd.
Na binadamu lam yukhlaqu lilfana, hakuumbwa ili aishi halafu afe. Mtoto si lazima uliyemzaa. Wote tuliokuwepo hapa tunashuhudia amali za mzee wetu, kiongozi wetu almarhum Sultan Qaboos Al Said, ikiwemo amali ni ya huu msikiti. Ninaamini laiti kama taarifa hizi zingelitoka mapema na watu wengi zaidi wangelizisikia, basi msikiti huu ungekuwa hauna pa kukanyaga. Yote yanaonyesha ni bishara za mtu huyu kwamba alikuwa ni mwema na alikuwa akisaidia mambo mengi ya kheri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke pahala pema, azitakabalie amali zake na amjalie wepesi katika hisabu yake. Na sisi vile vile Mwenyezi Mungu atujalie tufuate katika nyayo hizo hizo za wema, ili tuwe katika nafsi mutmainna ambayo Mwenyezi Mungu kasema, ya ayatuha nafsul mutmainna udkhulu ila rabbiki radiyatan irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inafika walladhina jau min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ambao sisi tunaomba dua kumwombea mwenzetu na mzee wetu na kiongozi wetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Lakini kwa nini Sheikh Abdallah alieleza baadhi ya mambo hapa? Nimetakiwa nitoe neno la shukurani, sijasahau, lakini nataka niseme kidogo. Alieleza kwamba Sheikh Abdallah, kwa nini tunakusanyika? Kwa sababu ya kukumbuka mengi mazuri ambayo Sultan Qaboos ameyafanya kwetu sisi Wazanzibari, kama ilivyokwisha kuelezwa, ikiwemo jengo hili la msikiti ambao nadhani kwa Zanzibar huu ndo msikiti mkubwa kabisa. Na msikiti huu Sultani anaendelea au ameendelea baada ya kujengwa kugharamia shughuli zote za umeme, zaidi ya milioni 40 zinalipwa hapa kwa shughuli zote, na wanaosoma humu wanasoma bure kabisa, kheri ambazo bwana huyu amezifanya. Lakini sisi ofisi ya mufti ile pale, bwana huyu kajenga ofisi ile na shughuli nyingine mbalimbali na mambo mengine mbalimbali ambayo yamefanywa na kiongozi huyu. Ndiyo maana Sheikh Abdallah akasema ile siku moja limepitishwa jeneza. Lilipopitishwa jeneza, wale faathnau alaiha khaira, wale watu wakasifu wakasema huyu mtu mwema amefanya moja wakadha wakadha, watu wakawa nasifu kwa ule wema wake. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam wajabat, Mtume akasema wajabat. Kisha baada ya muda mfupi ikapitishwa jeneza nyingine, faathnau alaiha sharra, wale watu wakasifu kwa ubaya, wakasema mtu mbaya huyu, mtu muovu. Kwa sababu mwanadamu anapokufa ima yastarehu au yustarahu nasu, ima yeye akifa anakwenda kustarehe au watu wanastarehe kutokana na adha zake na shida zake na matatizo yake. Sasa na hawa watu wakasifu kwa sifa mbaya, Mtume akasema wajabat. Faqala Umar ibn Khattab ma wajabat, Saidna Umar akauliza hii wajabati maana yake nini? Mtume akasema hadha athnaitum alaihi khairan wajabat lahu aljanna, yule wa mwanzo aliyepitishwa mlimsifu kwa kheri, basi imewajibika kuwa ni miongoni mwa watu wa peponi, watu wa kheri. Wa hadha athnaitum alaihi sharran wajabat lahu nari, na huyu wa pili aliyopitishwa mmemsifu kwa ubaya, basi amestahiki kuwa ni miongoni mwa watu wa motoni. Kisha akasema wa antum shuhadaullahi fil ardi, na nyinyi ndiyo mashahidi wa Mwenyezi Mungu hapa ardhini, mnayaona yale ambayo viumbe wenzenu wanayafanya. Na ndo kwa msingi huo Mtume akasema udhkuru mahasina mautakum, tajeni mema ya maiti zenu, kila mema mnayoyajua basi yatajeni, yazungumzeni, yahadithieni. Wakufu an masawihi, na jizuieni kutaja yale mabaya yake. Kwa hiyo msiba huu kwa ujumla umetugusa sote, na hata serikali Kwa ujumla umeugusa msiba huu. Viongozi toka majuzi wanakwenda kwa ubalozi kwa ajili ya kwenda kumpa mkono wa pole na vile vile kusaini pale kwamba wamefika na kumpa mkono wa pole mheshimiwa balozi. Lakini vile vile serikali katika kuonyesha kwamba imeguswa na jambo hili, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametuma ujumbe wa serikali kwenda Omani kwenda kupeleka salamu za rambirambi kwa mfalme mpya ambaye huyu ameteuliwa juzi, Bwana Haitham Ibn Tariq, ambaye Mheshimiwa Rais katoa ujumbe kwenda kule ukiongozwa na waziri wa nchi afisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Abudu pamoja na mawaziri wengine, na tayari hivyo wameshafika Omani, na kesho miadi kwamba wataonana na mfalme Haitham Ibn Tariq kwa lengo la kwenda kutoa salamu za rambirambi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na kwa wananchi wa Zanzibar. Jambo hilo pia limegusa kwa ujumla. Lakini pia kama hiyo haitoshi, nyoyo zetu zimepata mshtuko mkubwa, tumehuzunika sana, lakini tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Lakini shukurani sasa, tunashukuru kwa yote, shukurani za dhati kabisa. Kwanza pia tunamshukuru Mheshimiwa Balozi. Balozi naye amefuata nyayo za Sultan Qaboos, Mwenyezi Mungu amrehemu. Balozi huyu ni mtu mzuri, anawapenda watu, tunamsifu hapa akiwa duniani. Tusisubiri mpaka kishakufa marehemu alikuwa mtu mzuri, alikuwa akipenda watu. Tumwambie mwenyewe yuko hai, ayasikie kwamba mheshimiwa balozi mdogo huyu anawapenda watu, anawajali watu, anawathamini watu, wakati wote milango yake iko wazi pale. Kwa kweli tunamshukuru na Mwenyezi Mungu na yeye amzidishie kheri, na ikibidi tu bora balozi tu ubaki hapa hapa na lakini tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri inshallah. Mwisho kabisa tunawashukuru wote, bila ya kuja kwenu katika shughuli yetu hii tungebaki peke yetu hapa, lakini ujio wenu umetupa faraja sisi, na tunakuombeni dua na nyinyi, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Man sana ilaikum ma'rufan fakafiuhu, anayekufanyieni wema na nyinyi mlipeni wema. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu hatta tarau annakum kafaatumuhu, na ikiwa hamna cha kumlipa basi muombeni dua. Nyinyi mmefanya wema mkubwa kuacha shughuli zenu mkaja hapa katika shughuli hii kubwa kabisa. Tunawalipa nini? Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsani, cha kuwalipa hatuna isipokuwa tunakuombeni dua, mrejee nyumbani kwa salama na amani, na Mwenyezi Mungu awalipe khairi. Baada ya kusema hayo, mashkurina wa maajurina wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fi jannah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fi jannah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fi jannah. Allahumma in kana muhsinan fazid bi ihsanihi wa in kana musii'an fatajawaz an sayi'atihi. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma afina wa tuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masa'ib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil bifarajika alayna wa ala kaffati al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina maulana Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Na mpenzi mtazamaji, ni kwamba tumemaliza hapa dua ya kumwombea Jalalatu Sultan Qaboos bin Said Al Said rahimahullahu, na kwa sasa ndio tumemaliza, lakini mbele yetu tunaye balozi hapa ambaye atazungumza mawili matatu juu ya msiba huu uliotokezea na mambo mengine kadha wa kadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wabarakatuh.
Naam balozi, vipi hali zaidi?
Alhamdulillah.
Ama kwa hakika tumehuzunika, tumepata masikitiko makubwa sana kwa msiba wa Jalalatu Sultan Qabus bin Said bin Taimur Al Said rahimahullah. Na walillahi alhamdu tumeona mambo mengi sana. Kwanza tunataka utueleze juu ya habari hii, umeipokea vipi au tuko nayo katika hali gani? Karibu.
Sisi tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Wote sisi Zanzibar tumepokea habari, tuseme watu wa Oman na Zanzibar wote family moja wamepokea habari hii habari fajaa, ولكن نقول الله يرحمه.
Naam.
وزي siku أيضا mimi nasema hapa Masjid Jami Zanzibar wamefanya leo Wizara al-Awqaf, yani maktab ya mufti. Tunamwambia shukrani kubwa sana, wamefanya salat al-ghaib na aidan sisi wamefanya dua fai heshima yao, na aidan tumekuja wote pamoja na tunashukuru aidan government ya Zanzibar, wote wamekuja kwetu ofisini, tumewasiliane pamoja, walakini tunasema inshallah Mungu atusaidie pamoja, na tunaomba kheri ya Zanzibar na Oman inshallah taala.
Asante sana balozi, tumeona unajitoa sana, walillahi alhamdu, unajitolea na vile vile kwa heshima ya mzee wetu ambaye ametangulia mbele ya haki, tumepata msikiti huu wa Jamiu Zinjibar na mambo mengi sana. Sasa haya mambo tunayaendeleza vipi na tunakuwa nayo katika hali gani? Kwa sababu tumesikia hapa kama kuna mchango kwamba msikiti hapa takriban milioni 40 na mambo kadha wa kadha. Tunayaendeleza vipi haya mambo mara baada ya kuondoka mzee?
Sisi tunasema msikiti ya Jamia Zanzibar ya watu wa Zanzibar, yani Oman pale wametoa hii msikiti, wametoa watu wa Zanzibar na jina lake Jamia Zanzibar. Fa hii hela zinakwenda zinarudi, wanabakia watu. Hii dua wewe unaipata hii yenyewe hela zake kubwa.
Naam.
Fanasema alhamdulillah rabbil alamin, Mungu ajalie kheri na ya Zanzibar na Jamia Zanzibar wote. Na sisi leo tunaiona hii Jamia Zanzibar nini imefanya hii hela.
Naam.
Mtu wewe hesabu hela, unahesabu mtu anakufanyia dua duniani unaipata al-akhira inshallah.
Naam, wito wako
Na sema alhamdulillah rabbil alamin, kila kitu khair inshallah taala, Mungu ajalie khair inshallah.
inshallah. Asante sana.
Shukran sana, shukran.
Afwan, afwan, asante sana, shukran. Lalatu Sultan Qabus bin Said Al Said rahimahullah. Na mbele yetu tunaye Sufi Maulana Khawaja Naqshbandi Sheikh Jabir, atatuzungumzia naye mawili matatu. Asalamu alaikum.
Wa alaina wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Jabir Sufi, umehudhuria hapa katika dua hii, unatuambiaje na wewe?
Kwanza tusemeni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini almarhum Sultan Qabus bin Said Al-Busaidi, yeye amefanya mambo makubwa sana kwa Zanzibar, ikiwemo sehemu ya elimu na afya. Nakumbuka katika mwaka 1993 Mfalme Sultan Qabus alitoa msaada wa chuo cha afya kilichokuwepo Mbweni, ambapo mimi mwenyewe nimefaidika na chuo hicho katika elimu ya medical lab technician. Nimesoma, nimeingia katika chuo kile kikiwa kipya, na hata ile magodoro na plastiki yaliyotoka Maskati Omani nimeyawahi. Kwa hivyo hapo pana elimu na pana afya. Kwa hivyo mchango wake wa kwanza kwa Zanzibar ulikuwa ni elimu na afya, na mchango wa pili ni katika mambo ya dini. Tumeiona ofisi ya Mufti iliyojengwa kwa msaada wa Oman. Pia huu msikiti mkubwa Jamiu Zinjibar pia umejengwa kwa Zanzibar. Lakini pia tusisahau jumuiya ya Istiqama inapata msaada mkubwa kutoka Diwan, ofisi ya mwenyewe Sultan Qabus bin Said, ambapo zimejengwa skuli nyingi, madrasa nyingi, na watoto wamegraduate na wengine wamekwenda Omani kusoma na wamegraduate. Kwa hivyo haya yote na wema wake wa kuongoza raia wake muda miaka 50, pamoja na kupenda amani, kupenda sulhu, kuwapenda wananchi wake na watu wa dunia nzima. Hili ndio jambo ambalo limetuathiri na kutusikitisha sana, na kumkumbuka kila mara na kumwombea dua. Mwenyezi Mungu alijalie kaburi lake liwe bustani katika bustani za peponi, na amweke pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Ama kwa hakika amweke pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni msiba wa dunia, ni msiba ambao wenye kutugonga. Wito wako nini kwa kumalizia, Sheikh Jabir?
Wito wetu kwanza tunampa salam zetu Said Haitham bin Tariq bin Taimur Al-Saidi Al-Busaidi Kwanza tunampongeza kuchaguliwa, pili tunampa pole yeye na wananchi wa Oman, na tunawaambia wananchi wa Omani wasihuzunike, wamempata mfalme ambaye atafuata nyayo kabisa za Sultan Qaboos, na sisi tuko pamoja na wao Wazanzibari. Mimi Jabir Haidar Al-Farisi, asli ni Suhar Oman, tuko pamoja nao Wazanzibari wote, na tunawaomba wananchi wote wa Omani na Zanzibar na Afrika Mashariki na dunia nzima, kila tunaposwali tuwe tunamwombea dua na tunampelekea dua zetu inshallah, na kuiombea dua Omani na Zanzibar na Afrika Mashariki, na kuombea kuombea dua Waislamu wote na binadamu wote dunia nzima.
Swala moja, watu duniani wamekuwa wakihangaika, wakipambana, wakihangaika huku na kule kutafuta udwa, nafasi ya uongozi. Wanataka wasome nini kwa marehemu Sultan Qaboos? Ameacha alama gani katika upande wa utawala na uongozi wenye maadili?
Kitu cha muhimu kabisa, yoyote anayetaka uongozi afuate nyayo za Mfalme Qaboos, awe na nia ya kuwaendeleza wananchi wake. Mfalme Qaboos kaichukua nchi mwaka 1970, ilikuwa haina skuli, haina hospitali. Nakumbuka shangazi yangu Bi Asia binti Jabir Al-Farisi ni miongoni mwa walimu wa kwanza Oman, na Dr. Salman Jabir Swaleh Al-Farisi na Muhammad Swaleh Al-Farisi ndio alikuwa mkurugenzi administrator wa hospitali ya Omani wa mwanzo. Hao wote walitokea Zanzibar. Zanzibar imetoa mchango mkubwa kwa Omani, na wengi katika Wazanzibari waliokwenda kuibeba Zanzibar na Emirates UAE wakainua katika mwaka 1970 kwa lengo wale wafalme ama wale maraisi ama wale wakubwa walikuwa na lengo la kuendeleza nchi zao na kuwaonea huruma watu wao za kweli. Kwa hivyo kio mtu yoyote anataka uongozi afuate mfano wa Sultan Qaboos wa kuwa na imani na kuwa na huruma na kuwatakia maendeleo. Muda mfupi wa miaka 50 Omani utadhani ina maendeleo ya miaka 500.
Asante sana. Omani utasema ina maendeleo ya miaka 500. Tariqatu Naqshbandi itafanya nini kwa Sultan Qaboos kama tariqa?
Tariqatu Naqshbandia, kama tulivyoona amekuja Muhammad Abdallah Sharji kutoka Oman ambaye ni khalifa wa Naqshbandi kule Omani mwenye kuendeleza uradi, na sisi tulihudhuria jana pale Mkunazini Joskona tukasoma uradi, akiwemo Isa ni muridi Isa bin Ali bin Yusuf muridi wa Naqshbandi, na mie mwenyewe khalifa wa Naqshbandi kwa Zanzibar na Tanzania nzima, na tulikuwa makhalifa wa Naqshbandi sote tulikusanyika jana katika kumwombea dua Sultan Qaboos bin Said bin Taimur Al-Busaidi.
Rahimahullah. Asante sana Sheikh Jabir.
Jazakumullahu khairan wa tunasema wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Asante sana. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Aha. Mimi nakufahamu, lakini bila shaka mtazamaji anahitaji kuweza kukufahamu, na moja kwa moja umepokea vipi msiba huu wa Sultan Qaboos Al Said?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Huu msiba kwa kweli umewapata Waislamu.
Ungejitambulisha kwanza sasa hivi
Mimi ni Mudhhiruddin bin Ali bin Umar Kullatain, ni imamu wa msikiti Gofu mjini Mkunazini hapa Zanzibar, na nimetakiwa nitoe
chochote.
maelezo yangu kuhusu msiba wa mfalme wa Oman almarhum Sultan Qaboos bin Said bin Taimur al-Muazzam. Msiba wa kweli umewapata Waislamu wote duniani na hata waliokuwa si Waislamu, kwa sababu ni mtu ambaye amejulikana katika ulimwengu kwa kazi yake kubwa aliyoifanya ndani ya nchi na nje ya nchi. Na huyu bwana msaada wake uko wazi kabisa. Mfano hapa Zanzibar, msikiti huu uliofanywa khitma leo, msikiti mkubwa katika misikiti mikubwa Zanzibar, msikiti mzuri. Tumesikia ofisi ya Mufti. Pia huyu bwana kawafadhili sana Wazanzibari ambao walioko Oman, kawapa posti kubwa kubwa, kawasomesha ndani na nje ya nchi ya Oman. Kwa hivyo fadhila zake kwa Wazanzibari sidhani kama Wazanzibari wanaweza kuzilipa, lakini Mwenyezi Mungu ndio mlipaji. Jambo lolote la kheri lililopituka mpaka binadamu aweze kulilipa, huwa tunalitegemeza kwa Mungu. Kwa hivyo huyu bwana kafanya makubwa kama hadithi iliyosomwa hapa, idha asla ilaykum ma'rufa, man asla ilaykum ma'rufa, yule anayekufanyieni wema fakafiuhu, mlipeni kadri ule wema wake. Fa in lam taqdiru, mkitoweza, Fad'u la, mombeni dua. Basi sisi hatuna la kuweza kumlipa huyu bwana.
Umezungumza kwamba ni kiongozi pale au imam katika Masjid Gofu, na tumeona muwatinul Oman wa ma muwatinu Zinjibar ni ikhwan, ni ndugu hawa.
Ndio. Naam.
Katika miaka hiyo na harakati, Sultan Qaboos alikuwa ana vipi kuhusiana na msikiti kama hivyo na mambo kadha wa kadha katika hiyo miaka iliyopita, na hususan ikiwa na msikiti mkubwa ule msikiti Gofu, kulikuwa kuna uhusiano gani yani?
Hapakuwa na uhusiano wote isipokuwa tu tunasema kwamba alaka fungamano lilikuwepo baina ya Zanzibar na Omani na linajulikana lila zamani. Mimi siwezi kulitilia sherehe, lakini ni fungamano la zamani na liko mpaka leo, na hisani zao zionekana kama
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuweza kutukutanisha katika msikiti huu wa Jamiu Zinjibar ambao umejengwa na marehemu Mfalme Qaboos bin Said, Allah mjalie makazi mema peponi insha Allah.
Wewe umepokeaje msiba huu?
Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu kama tunavyofahamu alaka ya Oman na Wazanzibar ni alaka ya undugu wa damu, na tunasikitika na tupo nao kwa majonzi kwa kila hali na mali.
Wito wako ni
Wito wangu kwa Waislamu wote kwa ujumla, mambo haya ya kheri tushirikiane daiman na tusiwabeze viongozi wa aina yote, bali kiongozi wa nchi fulani anapotoweka katika dunia, basi dunia yani nchi nyingine ishirikiane na wafuasi wao kuweza kumwombea kheri yule kiongozi aliyotoweka katika dunia.
inshallah, unaitwa nani?
Mimi naitwa Qasim bin Suleiman bin Nasr, mja wa Allah
Na huna al-naal wewe, huna al-humhum wal awkar ar-rumhi.
Ar-Rumhi.
Asante sana Sheikh.
Inshallah.
Lillahi alhamdu, ni kwamba tumekuja hapa katika taazia hii au dua maalum ya kumwombea Jalalatu Sultan Qaboos bin Said bin Taimur Al Said rahimahullahu katika msikiti huu wa Jamiu Zinjibar. Ama kwa hakika watu wengi sana wamehudhuria katika dua hii, akiwemo mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaab, halikadhalika naibu qadhi Sheikh Hassan Othman Ngwali, vile vile viongozi mbalimbali wa chama na serikali nao wamehudhuria katika dua hii iliyofanyika hapa Masjidu Jamiu Zinjibar. Ama kwa hakika vile vile na waumini wengi zaidi wameweza kufika hapa katika msikiti huu. Ni wanasema mimi nipendelee kusema sio kumbukizi, nipendelee kusema kwamba kumbukumbu ya marehemu Sheikh Jalalati Sultan Qaboos bin Said. Na kwa sasa hatuna la ziada isipokuwa tunamtakia dua na kiongozi mpya ambaye yupo kwa sasa, naye si mwingine isipokuwa ni Jalalatu Sultan Haitham bin Tariq Al Saidi hafidhahullah. Ama kwa hakika ni kwamba tunawapa pole wananchi wa Oman, halikadhalika na wananchi wa Zinjibar pamoja na ulimwengu kwa ujumla, kwa sababu ni msiba wa nchi na msiba wa dunia kwa ujumla, kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme na anatambulikana na mambo aliyofanya ni makubwa sana katika ulimwengu huu. Ama kwa hakika ni kwamba tunayakumbuka, tumeyakumbuka, tunayakumbuka na tutaendelea kuyakumbuka biidhnillahi tabaraka wa taala azza wa jalla. Sina la ziada au hatuna la ziada kutokea msikiti wa Jamiu Zinjibar. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla, pamoja na kushukuru uongozi wa Masjidu Jamiu Zinjibar, viongozi mbalimbali akiwemo Sheikh Abdallah au Maalim Siasa naye na wengi wengineo vile vile, bila kumsahau naye balozi wa Omani ambaye tumepata ushirikiano mkubwa sana, na vile vile afisi ya Mufti wa Zanzibar inaongozwa na Sheikh Saleh Omar Kaab pamoja na watendaji wake wote kwa ujumla, akiwemo katibu Sheikh Khalid, naye tunamshukuru sana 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 kwa ushirikiano wao wa dhati kabisa. Hatuna la ziada kwa sasa. Cameraman wangu au director alikuwa ni bwana SDK, asante sana, na vile vile mtu wangu wa sauti naye si mwingine isipokuwa ni bwana Mansur Al Rawahi, asante sana. Location manager au floor manager naye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Salim Abdallah au tunamuita Sheikh Salim Kaka, asante sana, huyu ni floor manager. Ama hatuna la ziada bila kumsahau na mkurugenzi mtendaji wa Mardhiya Online TV Sheikh Salim Mardhiya, naye vile vile tunamshukuru sana. Na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo, ukiwa Oman, Dubai, Kuwait, London, popote pale Tanzania, tunakushukuru.
Sana sana sana. Aliyekuongozea matangazo haya si mwingine kutokea hapa Masjidu Jamiu Zinjibar Mazizini Zanzibar, Saleh Albarawi, kijana wa tamaman. Wassalamu alaikum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa. Shukran.